Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapewa nguvu na kampuni ya Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mabati yanapatikana ya mfano wa kigae kwa bei ya kiwandani kwa rangi zote. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri kwa bei ya kiwandani. Waranti yake ni ya muda mrefu. Anapatikana geji 30 na geji 28. Fanya hivyo ili uweze kuwezeka pala nyumba yako na bati nzuri kutoka kampuni nzuri ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Karibu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Mzee wa data, kwanza uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Ndio. Okay, sawa bana mzee wa data, wakati huu nataka tukatazame kidogo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia meneja wa habari wa timu hiyo bwana Ahmedi Ali wamezungumza bwana kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Power Dynamos, lakini maandalizi kwa ujumla na kikosi cha timu yao kiko vizuri na wanataka pia kufanya michezo miwili mitatu ya maandalizi kabla ya gemu husika.
Yeah. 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 Ali. Yeah. Yeah.
Mimi nataka wakati huu tukatazame mchezo wenyewe ambao bado kama wiki mbili hivi kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa kuzitazama timu zote mbili, tarajie kuona mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho kitakuwa special kwenye huo mchezo, mzee wa data?
Yeah. Bwana Cisco, kwa kujibu tu moja kwa moja kwa ujumla kwenye makaratasi ni mchezo ambao natumai pamoja na kama ni upinzani watautoa Power Dynamos, lakini Simba wana kila sababu ya kusonga mbele.
Ndio. Okay. Okay.
Yes, kwa sababu ni timu ambazo zinakutana zikiwa kwenye madaraja mawili tofauti.
Ndio. Sawa.
Ingawa hapa tunapozungumza Power Dynamos ndio mabingwa wa ligi kuu ya Zambia, lakini mabao wakiwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi 19.
Ndio. Ndio.
Sasa Simba wamemaliza nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara, lakini wakiwa wamefunga mabao 75 katika mechi 30, lakini pia wakiwa na pointi 73.
Okay. 75. Ndio. Okay.
Unaona hapo Simba kwenye ligi yao ambayo ligi kuu Tanzania bara ambayo kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ni ya sita kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Zambia ni ligi kuu bora nambari 15 barani Afrika hapa tunapozungumza.
Ndio.
Sasa bingwa kutoka ligi kuu bora nambari 15 anakutana na timu iliyoshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu bora nambari 6 kwa mujibu wa CAF, kwa mahala pa kuchezea tu. Hapa niwe radhi, itabidi nifafanue kidogo kila mara.
Ndio.
Kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ligi kuu Tanzania bara ni ya 5.
Ndio.
Yes, lakini kwa mujibu wa CAF ambayo yenyewe inaangalia tu pa kuchezea ni ya 6.
Ndio.
IFFHS wao wanaangalia pia na mambo mengine ikiwamo namna gani ligi yenu matangazo yake yanafuatiliwa mubashara na watu wa idadi ipi duniani kote.
Ndio.
Sasa kwa IFFHS ndio maana ligi kuu Tanzania bara ni ya 5. Sasa Simba licha ya kwamba inaonekana hapo ilikuwa bora zaidi msimu uliomalizika kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo timu zake ni 16, kwa hiyo mechi ni 30.
Ndio.
Power Dynamos kwao kule timu ni 18 walimetoka kucheza ligi yao ambao mechi ni 34.
Okay.
Simba wamemaliza ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi ligi kuu Tanzania bara, lakini ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi ligi kuu Tanzania bara ambao ni mabao 17.
Ndio. Okay.
Sijapo ameshaona kwenye makaratasi takwimu hizi.
Ndio. Yes.
Lakini kwa klabu zenyewe tunapozungumza hivi sasa, kwa mujibu wa CAF, Simba ni timu nambari 7 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Imezidiwa na timu 6 tu kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Wakati Power Dynamos haimo kabisa katika orodha ya vilabu bora barani Afrika.
Power Dynamo.
Kwa sababu gani? Haijawahi kuingia walau hatua ya makundi ya michuano ya CAF ya klabu kwa maana ya ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho katika misimu mitano iliyopita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msimu huu ndo wanapambana walau na wao waje kuingia hatua ya makundi, kwa sababu walishaitoa African Stars ya Namibia.
Okay.
Ni matumaini yao kwamba waje waiharibie safari yake Simba ili waende kuingia hatua ya makundi ambao kwa ndio itakuwa mara ya kwanza katika misimu mitano iliyopita.
Ndio.
Timu hii Power Dynamos kwa kawaida kule Zambia huwa yenyewe ni strugglers, wale wahangaikaji ili wasiteremke daraja. Lakini msimu huu uliomalizika chini ya mwalimu Mwenye Chipepo kaleta mabadiliko makubwa sana, na ndio maana wametoa ubingwa, kwa sababu kabla hapo walitoa ubingwa wa Zambia mwaka 2011 bwana Cisco.
Okay.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni timu ambayo imepandisha viwango kwa kiasi kikubwa hivi sasa. Lakini pamoja na kupandisha kwao viwango, naona wana kazi ngumu kwa Simba, kwa sababu Simba aliotoka kupata takwimu zake kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini ni Simba ambayo pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu tu uliomalizika wameishia hatua ya robo finali, na tena wametolewa, japo wengine hawapendi kusema hili neno, wametolewa kishujaa.
Ndio.
Yes, kwa sababu wametolewa kwa matuta. Matuta Bwana Sisco na watazamaji wako, ni 50 kwa 50.
Ndio.
Penalti yani kupigana 5-5 ni 50 kwa 50.
Ndio.
Simba walicheza na Wydad kwa Mkapa walishinda 1-0, tunakumbuka vizuri. Lakini kule uwanja wa Mohamed wa tano Morocco wakafungwa 1-0. Matokeo ya jumla yakawa 1-1 kwa mujibu wa kanuni za CAF. Matokeo yakiwa sare ya namna hiyo, mnapigana penalti 5-5.
Ndio.
Simba ndipo akafungwa pale katika hatua ya matuta.
Ya matuta, ndio.
Lakini kinachotia matumaini kwa Watanzania na Simba ni kwamba wachezaji wengi nyota waliowezesha Simba kufika
Robo finali, yes.
robo finali ligi ya mabingwa wapo, especially wale wa ambao mwalimu alikuwa akitegemea sana, mwalimu Robertinho katika kikosi chake cha kwanza wapo sana sana.
Ndio. Ndio.
Simba wameongeza nguvu zaidi, wamewaleta mtu kama Che Malone Fondoh MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Kameruni, ametoka katika klabu ya Coton Sports ambayo ni mabingwa wa Kameruni. Yeye alikuwa nahodha, yupo ndani ya Simba, amekuja kuongeza nguvu akiwa ametoa nafasi ya tunaweza kusema Joash Onyango, sio?
Ndio. Okay. Yes.
Lakini kuna mtu kama Aubin Kouame Kramo, mchezaji ambaye ametoka kuiwezesha ASEC Mimosas kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kramo, yes. La shirikisho barani Afrika, yes.
Mabao 4 amefunga yeye peke yake kati ya mabao 8 ya timu yake kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali, yani 50% yupo, na imeelezwa taarifa leo hii kwamba tayari yuko fiti kwa ajili ya kuitumikia klabu yake.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna mtu kama Onana Esomba MVP, yani mchezaji bora ligi kuu ya Rwanda, ndiye mfungaji bora pia ligi kuu ya Rwanda akiwa amepachika mabao 16, ametoa pasi saidizi za mabao 10, maana yake amechangia mabao 26 kwa klabu yake ya Rayon Sports ya Rwanda katika msimu uliomalizika, ambayo yenyewe ilifunga mabao 45.
Ndio.
Sasa yeye akichangia mabao 26, yani kwa maana hizo pasi saidizi za mabao na mabao aliyofunga mwenyewe, ambao unaona ni takriban asilimia 58 around ya mchango wa mabao kwa Rayon Sports.
Ndio.
Ameongezwa ndani ya Simba. Lakini wapo pia nyota wengine ndani ya Simba ambao wamewabakisha kama nilivyotoka kusema. Kuna mtu kama Chama.
Ndio.
Chama kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, I mean mpaka robo fainali, alikuwa yeye amecheza dakika 819 kati ya dakika 719 kati ya dakika 720 ambazo Simba walizicheza katika ligi ya mabingwa kutoka hatua ya makundi mechi 6 na 2 za robo fainali.
Ndio. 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 Na robo finali, yes.
Kamisi dakika 1 Chama.
Ndio.
Katika dakika hizo Chama akawa ndiye kinara wa dribbling kukuta mipira kwa mafanikio mara 15.
Ndio.
Chama akawa amefunga mabao 4, ametoa pasi saidizi ya bao 1, kwa hiyo mabao 5 kati ya mabao yote waliofunga Simba 11 kuanzia hatua ya makundi mpaka robo fainali Chama amechangia, si ndio?
Mpaka robo, yes. Ndio.
Lakini wanaye pia Moses Phiri ambaye katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alifunga mabao 10, pasi saidizi za mabao 3 katika dakika 1523 alizocheza kwa mechi 18. Unaona ni kiwango kizuri cha ufungaji. Lakini kwenye ligi ya mabingwa alisaidia Simba kufunga mabao 5. Simba ligi ya mabingwa kuanzia hatua za awali zile walizocheza dhidi ya Nyasa Big Bullet, dhidi ya Diagosto mpaka kufika robo finali walifunga mabao 19.
Okay.
Matano ameyafunga Moses Phiri yumo. Lakini pia wana Jean Baleke amesajiliwa na Simba kati ya dirisha dogo katika ligi kuu Tanzania bara mechi 15 za kuelekea mwishoni mwa msimu, yeye alicheza mechi 9 akafunga mabao 8.
Ndio.
Sio? Hata msimu huu amecheza mechi 2 Simba ashafunga mabao 2. Manake Simba amecheza mechi 11, yeye tayari ameshafunga mabao 10.
Ndio.
Unaona kiwango cha upachikaji mabao.
Yes.
Kwenye ligi ya mabingwa yeye alicheza dakika 457 katika mechi 8 kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali Simba alizocheza, yeye alicheza mechi 7. Mechi 7 hizo alicheza dakika 457, lakini dakika hizo 457 akapiga mashuti 8, 6 yamelenga lango ambayo ni asilimia 75, 4 kamba ambayo ni asilimia 50 ya mashuti aliyopiga kulenga lango. Yumo. Kuna Saido Ntibazonkiza, yeye alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika akiwa pamoja na Mayele mabao 17, lakini alikuwa wa pili kwa kutoa pasi saidizi za mabao, pasi 12 alitoa, 6 akiwa Geita, 6 akiwa Simba, mabao 4 akiwa Geita, 13 akiwa Simba baada ya kusajiliwa dirisha dogo.
Ndio.
Wanaye Simba na yuko timamu kiafya. Manula bila shaka atakuwa ameshapona kwa ajili ya mechi hiyo kama ikibidi, lakini hata asipokuwepo yupo Ayub Lakred, kipa aliyemsajili Simba kutoka mabingwa wa ligi kuu ya Morocco, FAR Rabat, Ayub Lakred ambaye katika kombe la shirikisho FAR Rabat walifika mpaka hatua ya robo finali, mechi 8, mechi 6 alizicheza yeye na ameisaidia FAR Rabat kuwa bingwa wa Morocco kwa sababu yeye ndo alikuwa kipa namba 1 kwa FAR Rabat.
Ndio.
Simba wamemtoa, yupo, upo, lakini bado yupo Ali Salum Juma, lakini Kapombe Shabalala, Kapombe ndio beki aliyetoa pasi saidizi mabao nyingi Simba msimu uliomalizika.
Ndio. Ndio. Shabalala. Ndio.
Nitawamaliza, wako wengi, Kanuti, wako wengi, wote wako kwenye ubora na wana njaa na shauku ya kuhakikisha Simba inatimiza malengo yake walau ya kufika hatua ya nusu fainali. Kumbuka Bwana Sisco, katika misimu mitano iliyopita Simba wamekuwa wakiishia hatua ya robo fainali 2018 19, 2020 21, 2022 23, msimu uliomalizika wamefika robo fainali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kumbuka sijamtaja hapo nani? Jose Luis Miquissone naye yupo eh.
Yes.
Sasa kwa msimu huu chini ya mwalimu Robertinho, benchi la ufundi lina matumaini makubwa.
Okay.
Wanachama wa Simba, wana Simba na management ya Simba imefanya kila kinachostahili katika kuimarisha kikosi. Sasa ni jukumu la mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi lote na wachezaji wake kuhakikisha wanatimiza dhamira ya Simba ya walau kufika nusu fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay.
Kwa swali lako narudi, ni kwamba naiona kana kwamba piga ua garagaza Power Dynamos. Of course, mwalimu Mwenye Chipepo ameimarisha kikosi chake hivi karibuni, akijua anaenda kukutana na vigogo kama Simba wa Afrika katika michuano hii.
Ndio. Ndio. Yes.
Amesajili wachezaji wapya takriban 6 kuongeza nguvu. Yupo Francis Zulu, wamemtoa kwa mkopo katika klabu ya Prison Leopards, lakini kuna beki wa kushoto Mkameruni anaitwa Lionel Bongong yupo, lakini pia wanao mabeki kama Kondwani Chiboni yupo, wana beki mwingine anaitwa Salolani Phiri yumo, wote katika kuongeza nguvu.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini wana kiungo mshambuliaji huyu anaitwa Cephas Mulombwa. Sita wameongeza kuongeza nguvu katika timu yao ambayo tayari na mfungaji bora ligi kuu ya Zambia anaitwa Andy Boyeli Mkongo.
Ndio.
Alimaliza ligi kuu Zambia akiwa na mabao 16 wanaye. Kwa hiyo wao kama kikosi of course nao wamejiimarisha, lakini pamoja na prokushani zote siwaone wakitoboa mbele ya Simba.
Ndio.
Kama kwenye Simba Day walikaribishwa wakafungwa, na mechi hiyo pia hizo mbili watakazokutana, naamini Simba watatoboa, kwa sababu uzito wa Simba kulinganisha na Power Dynamos, Simba wako mbali sana.
Okay.
Isipokuwa tu labda tuseme mchezo wa mpira wa miguu lazima tuheshimu, mechi lazima zichezwe, tuone kitakachotokea.
Ndio. Ndio.
Wajibu wa Simba ni kuhakikisha tu kwamba hawajiamini sana, na naamini hilo wanalifahamu kwa sababu wana uzoefu.
Ndio.
Upo mwaka ambao msimu wa 2021 22 Simba walitolewa na Jwaneng Galaxy ambayo ilikuwa nyepesi kulinganisha na Simba kama unavyoona Simba sasa hivi dhidi ya Power Dynamos.
Yes. Ndio.
Ugenini Simba walishinda 2-0, kwa Mkapa wakafungwa 3-1.
3-1.
Matokeo yake wakatolewa kwa kanuni ya bao la ugenini kwa sababu matokeo ya jumla yalikuwa 3-3.
3-3. Yes.
Simba sidhani kama watarudia kosa hili. Wako vizuri, wana kila sababu, nguvu, nia na uwezo wanao. Siioni Power Dynamos ikitoboa, ingawa na uheshimu mpira wa miguu.
Sawa. Mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukrani jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, umepata kusikia mengi kutoka kwake kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos. Power Dynamos watakuwa nyumbani katika mchezo wa kwanza wiki mbili zijazo. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Lakini nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao akapate elimu bora zaidi. Kubwa sasa ni pre-form 1 ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 2023. Unasubiri nini? Mpeleke mwanao akafundishwe masomo mazuri na masomo yote kwa lugha zote ambazo masomo hayo yanafundishwa. Lakini taarifa njema kwako bwana, ada ni nafuu kwa miezi yote miwili ambayo mwanao anasoma Sullivan Provost. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.